Hawezi akaruka, hawezi akarudi. Ilipita naye akaishia hapo chwa. So kupanga mazishi ya mtu kama yule, na tuko students, saa hiyo moyo unauma kweli. Nasema jamani, ameondoka hivi hivi, na vile Mungu alimpa nafasi ya kumpokea amekataa. I want to tell you, life has no return ticket. Ukishaondoka ndio unaondokanga. Yaani ukitaka kuishi maisha mazuri, mpokee Yesu. Nje ya Yesu hakuna maisha. Outside Jesus there is no life, there is death. Inside Jesus there is life and eternal life and life in fullness. Unalala, wachawi hawana nafasi ya kukuroga. Kwa nini? Una Yesu. Wanataka wakupiga pige, ukisimama tunasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama mwana wa Mungu toka, wanatoka wenyewe. Kwa nini? Una Yesu. Nataka nikaribishe wachungaji waje tuombee hawa watu. Harakisha. MP. MP tuko na wewe tukujeni. Pastor Ema sikuje hey. Shabo katolika bongo shaba na bakaya na kuongoza tu. Na nyinyi tuko huko mtarudia nyuma yangu, sawa eh? Mtarudia nyuma yangu ndio tuombee hawa, na wewe pia unyoshe mambo yako. Sema Baba Mungu wa mbinguni. Sema Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu nimesikia neno lako. Kwa jina la Yesu nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, na kuhitaji wewe, na ninakukaribisha Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima mbinguni na unifanye mwanao. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu sasa kwa jina la Yesu. Naomba tukae, tutaomba sasa mkiwa kule. Sasa nyinyi ni wana wa Mungu. Sasa unaona vile naongea, mamlaka hiyo hiyo uko nayo. Ukiambia shetani toka, anatoka. Unajua kuna wengine ambao badala ya mashetani, majini, mahaba ni mchawi kabisa. Mchawi mwenyewe anakuja anaingilia mtu kwenye ndoa, kwenye mahusiano, analala na yeye. Akilala na yeye nini anaacha? Anaacha ule uchawi kwake. Wakati mwingine, unajua niliingia mchawi anakuangalia hivi anaona, jamaa anapendeza huyu, anakuja anakaa huko. Naingilia ndani yako. Yaani utalia. Mimi nataka nikwambie kisha. Kuna mama fulani alinipigia simu. Akaniambia, mimi pastor nataka unisaidie. Nikamuuliza nikusaidieje? Akaniambia niko na binti yangu ambao kwa muda kadhaa sasa ananiambia kuna mtu anamuingilia kichawi. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia kuna mzee fulani wa karibu hapa alikuja akamwangalia hivi akamwambia unanifaa sana. Nikakataa, nikamwambia sitaki mambo zako. Akaenda zake. Usiku ule alipolala, yule babu akakuja akafanya kitu anataka, akaondoka. Yule binti alipoamka pale alikuwa amekasirika, amechafuliwa na yule mtu, amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu kuna maagano ameingizwa ndani yake. Hizi vitu zote unasikia zinakuingizanga kwenye mikataba, kwenye maagano fulani, unakuwa wewe ni mali yako. Wakikutaka wanakuja tu. Wakitaka kitu chochote kwako wanachukua tu. Hatutaki awe na afya sana. Chukue tumpandie magonjwa wanafanya. Hatutaki asome huyu, anaku rahisi tu. Kwa nini? Kwa sababu umeingizwa kwenye mkataba wa kishetani. Sasa sema Baba Mungu, kuwa hapa sasa. Nataka ujinyoshe kidogo sasa, kwa sababu ni wakati wa vita. Sasa sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, leo Baba nitie nguvu kwa ajili ya kurudisha cha kwangu kilichochukuliwa na shetani, iwe kibali, iwe nyota. Leo Jina la Yesu naifuatia kwa jina la Yesu. Unajua maandiko inasema hivi. Kwa nini nakwambia ukiri? Kwa nini sikwambia omba kimoyomoyo? Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11, Revelation 12 and verse 11. The Bible says, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Nataka kushinda shetani lazima useme. Unataka kuondoa umbwa mahali karibu na wewe anayekulambalamba vidole, lazima umwambie shut up. Unajua wewe ni muungwana eh. Haondoki. Hata hajui unasema nini moyoni. Mpaka uchawi useme toka. Na ukimwambia unajua toka shetani na kuamuru toka. Haondoki. Yaani atakunyemelea mpaka atakuachia manyoya. Kichesa analala kwa miguu. Hivyo ndio shetani anafanyia wengine. Wewe unalala naye anakuja analala. That's why witches don't build houses. Wachawi hawanunui vitanda. Mmoja alipoulizwa kwa nini wewe ununuangi kitanda? Kwa nini hujengi na unaletewa kuku, unaletewa ng'ombe, unaletewa? Akasema what for? Mimi nalala pale nataka. Najua huyu nikitaka kwake ana kitanda ya 6 by 6, ana friji, ana nyumba nzuri. Mimi naenda pale saa 6 namuondoa kwa kitanda na waangusha chini, naingia kwa kitanda, naweza lala na ango hii, na lala na ango hii. Nikisikia njaa naamka naenda kwa friji, natoa mayai, nachemsha, nakula, narudi tena kwanza na wakanyanga kanyanga, nakalia mke wake kwanza, namtemea mate, nampa hata kisi ya bure, hapo nawalaza. Nikiamka asubuhi kabla niondoke saa 9, naamka nawarudisha kwa kitanda na naenda zangu, naendelea na kazi. That is what we are living in. Dunia tunayoishi imejaa siri. Juzi kuna wakati nilikuwa naambia watu nitaandaa somo inaitwa kupiga siri nyuma ya tatizo. Naanza nilianze kesho. Kesho naanza hiyo. Kuipiga tatizo, siri iliyo nyuma ya tatizo ulio nayo. Sababu kuna siri pale. Ukiigundua tu. Asubuhi kuna my brother in law nilikuwa naongea naye, alikuwa ananiambia anasikia kichwa kidogo. Nikamwambia wewe unaona kichwa kinauma, lakini kichwa tatizo yake iko hapa. Inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa hata. Hebu angalia kama kuna kidole uligongwa. Ukigongwa na jiwe tu kidole hulali. Ama unalala ukiwa unaumia. Humu hulali. Kama tumbo inang'atang'ata unalala chooni kwa sababu ya vile umeenda choo mara mingi. Ukiamka kichwa kinauma na kinauma hapa. Tu, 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 tu. Bila kujua unaendea painkiller. Haiondoi tatizo, tatizo liko kwingine. Tibu tatizo na wewe utapona. Sema Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa ninafuata mashetani wote, majini wote wa kipenzi, majini wote mahaba, leo walioshikilia baraka zangu, kibali changu, wachawi wote na wafuatia leo, kila aina ya mashetani leo na wafuata kwa damu ya mwana kondoo, na wateketeza.
Mashimo, namfuata kwenye mapango, mahali popote wamemweka, iwe kwenye mashimo, iwe kwenye mapango, natuma moto, natuma moto leo, fire, moto, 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 moto kwenye mashimo yote, natuma moto kwenye mapango yote, natuma moto kwenye mapango yote, moto usiovumilika, moto wa Roho Mtakatifu, nakata kata mapando yote, nakata kata mikataba yote, naivunja vunja, naiteketeza, naiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Na kufuata leo kama moto, nafuata nyota, nafuata nyota yako, naifuata kwa damu ya Yesu. Mahali popote inatumikishwa, iwe kwenye chuo, iwe bungeni, mahali popote nyota yako inatumikishwa ili usifanikiwe, naita njoo, naita njoo, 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 njoo. Nyota sasa ibokoto ya baba yabokoshana makayarabo ikabora baba baba Na hizo malaika wamsake mahali popote alipo, na mnyongelea mbali, na mnyongelea mbali na pesa zake. Leo natangaza uhai usiwepo tena kwenye mwili wake, uhai usiwepo tena kwenye maisha yake. Asema Bwana wa majeshi, leo nakumilikisha hicho kiwanja, nakumilikisha leo, nakumilikisha hicho kiwanja, nakumilikisha kiwanja. Kanisa lile litasimama na litapanuka, na pasta wake na mbariki kwa jina la Yesu. Ya baba baba baba, robokotora baba baba, yakabosha na makatarabo, ikababa baba baba. Leo nakuvisha upendeleo, nakuvisha upendeleo, nakuvisha upendeleo. Leo milango yako ianze kufunguka. Waliozuia, waliofunika kibali, na wapasua, na wapasua waliofunika kibali leo, walioiba kibali, piga wote, achia kibali, achia nyota, afanikiwe. Milango yako ifunguke, milango yako ifunguke, milango yako ifunguke, milango yako ifunguke. Ishara baba baba, robokotora baba baba. Shabababababa, robokotora baba baba, yamamamamababa, robokotora baba baba, ikabababababa, yamamamamababa. Naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, nyota, nyota, nyota. Sina mjadala na kitu kingine, nataka kibali cha binti huyu, nakitaka kibali, nakitaka kibali, kibali mliochukua ili asiende mbali, nakitaka kibali, nakitaka kibali. Leo nafuata madhabahu zenu, mahali popote kibali chake kimeshikiliwa, mahali popote kibali chake kimenaswa, leo nakifuata kwa damu ya Mwana Kondoo, nakifuata kama radi, nakifuata kama moto, nakifuata afya yake mahali popote imeshikiliwa, leo naifuata kwa damu ya Mwana Kondoo. Imama baba baba, robokotora baba baba baba, yakabosana makatara baba baba, napasua miamba yote. Imeandikwa, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yavunja mialo ya Lebanoni. Leo naachia sauti yenye nguvu kwenye miamba yote, kwenye mashimo, kwenye mapango yote, naachia sauti ya Bwana, napasua miamba yote, napasua mashimo yote, napasua majeneza yote, napasua makaburi yote, naipasua, naipasua vipande vipande, naipasua, naipasua kama radi, naipasua vipande vipande. Naitaka nyota, nataka kibali leo, nataka kibali leo, nataka kibali leo, nataka upendeleo. Njoo, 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 njoo kutoka shimoni, njoo kutoka mapangoni, njoo, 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 njoo. Shabababababa, robokotorababababa, yaboshana makatarabababa, ikoborakatara. Ya kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachia radi kwenye ulimwengu wa roho, nageuka kuwa moto, nateketeza mashetani wote, nateketeza wachawi wote, nateketeza uwezo wote wa kishetani wa kufunika kibali, wa kufunika upendeleo, na uvunja vunja mikataba yote, maagano yote ivunjike. Vunjika kwa jina la Yesu. Achia maisha yake Mungu. Achia apenye, achia abarikiwe, achia apenye, achia abarikiwe, achia apenye, achia abarikiwe, achia apenye, achia abarikiwe, achia maisha yake. Ana kusudi na Mungu, hakuna kusudi na Yehova. Nyote mnashikilia kibali, nyote mnaofunika mafanikio kwa moto wa Mungu aliye hai, na wapasua pasua wote kwa jina la Yesu. Mikataba yote mliomuingiza kupitia familia, mikataba yote ya kuzuia mafanikio, ya kuzuia asipenye, ya kuzuia, na ipasua leo vipande vipande. Leo namuotesha mabawa ya kupaa juu, ya kwenda mbali maishani, ya kuinuliwa. Namuotesha mabaya, namuotesha mabawa leo. Mama, anze kupaa, anze kupaa, anze kupaa na kuingia kwenye destiny yake kubwa. Anze kupaa, anze kupaa, anze kupaa, anze kupaa. Robokotora baba baba, yamakayara baba baba. Leo Mwachie avuke, mwachie afanikiwe, mwachie avuke, mwachie afanikiwe huyu, mwachie kila mikataba ya kishetani, kila maagano ya kichawi kupitia pete, kila mikataba leo, kupitia pete, kupitia pete, kupitia mikufu, kupitia mikufu, kupitia mikufu, kila mikataba leo, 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 kupitia mikufu, kupitia mikufu, kupitia mikufu, kila mikataba, baba, kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo navunja mikataba, mikataba, mikataba kupitia pete, kupitia mikufu, kupitia chini, leo navunja mikataba ya kipepo, naivunja, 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 navunja mikataba. Pelekeni mbele huyu, peleka mbele. Shababababa, robokotorabababa. Leo navunja mikataba, navunja mikataba kupitia chini, kupitia pete, kupitia chochote aliyevalishwa kichawi, naivunja, naivunja, naivunja. Anza kuvunja sasa, vunja mikataba, vunja mikataba, vunja mikataba, vunja maagano. Rababababa, yabokotorabababa. Leo vita vimepangwa, leo vita vimepangwa, leo vita vimepangwa. Upanga wa Bwana leo unatembea, upanga wa Roho Mtakatifu unatembea leo, unatembea leo, unatembea leo, unatembea leo. Upanga unatembea, upanga unatembea, upanga unatembea, upanga unatembea. Ya baba baba, robokotora baba baba, ya makayara baba baba, robokotora baba baba, ya kaboshana makatara baba baba, robokotora baba baba. Mikataba leo, mikataba leo, mikataba ya kishetani, mikataba ya ume wa kipepo, naivunja. Majini mahaba, toka, toka kwa damu ya Yesu. Shabo lako ya baba robo baba, nakunja maagano, nakunja mikataba, nakunja mikataba. Wastahili wewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili. Nakubariki kwa jina la Yesu, na kutangazia baraka na ushindi kwa damu ya Yesu, na kuwekea kibali cha Mungu. Shabokotora baba, yabokotora baba, magano yote, mikataba yote ya kichawi, mikataba yote ya kichawi, vunjika! Mashetani wote, majini mahaba, majini mahaba, na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo ni taraka, leo ni taraka. Shabokotoraba, mwachie huyu, ni mali ya Yesu, ni mali ya mwana kondoo, ni mali ya mwana kondoo, ni mali ya mwana kondoo. Shabakatarabo. Listen now in Jesus' name. Wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili, Zinakuja juu yako. Nimekutazama kutoka mbali, naona mkono wa Bwana wa majeshi uko juu yako. Naona shetani leo amekimbia kama danda, amekimbia mbele zako. Naona mkono wa Mungu wa mbinguni uko juu yako leo. Una uwezo usio wa kawaida, unashuka juu yako. Inueni mikono yenu kila mtu. Baba, anza kupokea kutoka kwa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, leo niko hapa. Yama baba, robo kotoria baba Naona Roho Kwangu ambao kimeshikiliwa leo nakirudisha, leo nakirudisha. Wewe ndio unajua ni nini ya kwako. Iwe ya afya, nasema narudisha afya yangu. Kama ni fedha, sema narudisha fedha zangu. Kama ni ndoa, sema leo nairudisha ndoa yangu, narudisha moyo wangu, narudisha akili yangu. Dakika mbili, rudisha tu, anza kusema narudisha. Roho Mtakatifu yuko hapa. Naona malaika wanabeba vifurusi wakilete, naona malaika wanalete baraka zako, naona malaika wamebeba vifurusi wanatembea wakilete, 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 wakilete. Naona malaika wanabeba vifurusi wanalete, wanalete, wanaleta. Kuna watu wanapokea vipawa zao sasa. Kuna watu wanapokea vipawa, kuna watu wanapokea vipawa zao, kuna watu wanapokea mitaji. Kuna mtu amekuwa akijaribu kwenda nje ya nchi imeshindikana. Leo safari yako imeachiwa, leo safari yako imeachiwa, safari yako imeachiwa ya kwenda US, safari yako ya kwenda UK imeachiwa. Robokotora baba ya makayara baba baba, robokotora baba baba. Promotion yako Jacinta naiona, naiona promotion yako Jacinta ya bo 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 baba baba ika bo bo baba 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 ya makayara baba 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 robokotora baba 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 ya boboshana makatara baba baba. Pokea kibali leo, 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 pokea kibali, napokea kibali. Nipe huyu mtu ako na maski. Kuna mambo makubwa naona Mungu anafanya juu yako. Kuna mambo ambayo Mungu anatenda yasiyo ya kawaida. Kibali kimeachiwa, kibali kimeachiwa. Walisema hutavuka, naona Mungu anakuvusha, naona unavuka na unavuka na ushindi, naona unavuka na ushindi. Umeng'ang'ana maishani, mambo hayaendi, milango yako naona inaachiwa. Naona mlango mkubwa sana unayekungojea, naona mlango wa kufaa sana. Kama mtume wa Paulo akasema, nimefunguliwa mlango mkubwa, lakini wako wengi wanizuiao. Wote waliokuzuia leo wameangamizwa, wameangamizwa. Penya, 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 penya kwenye ushindi wako, penya kwenye ushindi wako, penya kwenye ushindi wako, penya kwenye baraka zako, penya kwa damu ya Yesu, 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 penya, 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 penya Grace, penya, penya. Mwende pole pole chini, wache kushika hivyo, shika pole pole, penya, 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 penya. Mahali ulikuwa unataka kupita, hujawahi pita, leo wanakupenyesha. Naona adui wote waliokuzuia leo wanakimbia ovyo ovyo, wanakimbia ovyo ovyo, wanakimbia ovyo ovyo. Waliosema hutapenya leo wanakimbia ovyo ovyo, wanakimbia ovyo ovyo. Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Leo wanakimbia ovyo ovyo, naona wanakimbia ovyo ovyo, naona wanakimbia ovyo ovyo. Naona wanakimbia ovyo ovyo, naona wanakimbia ovyo ovyo, naona wanakimbia ovyo ovyo, naona wanakimbia ovyo ovyo. Leo unaamka leo yabokotora baba baba, wache kibali chako, wache ustawi, wache ubarikiwe sasa. Kibali njoo, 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 njoo. Pokea kibali, pokea upenyo na kutangazia afya, umiliki baraka zako, baraka zako, umiliki ustawi kwa jina la Yesu. Kuna moto unashuka juu yako, kuna baraka zinashuka juu yako. Nilihepa kugundua, naona mkono wa Mungu unakuja kwako, naona mkono wa Mungu unakuja juu yako. Kuna watu walisema yule mama tu, yule mama tu tunamjua, hajawahi enda popote. Naona baraka zako zinaachiwa. Kuna milango ambayo Mungu amekufungulia utaingia isiyo ya kawaida. Kuna kazi zinakungojea. Ni kweli masomo yako ni kidogo kama unavyosema, lakini naona wakuu wakikuita. Naona kazi yako kubwa ikiwa inaachiwa. Shiabo rabobokoto Shindana na wewe leo, na waondoa njiani, na waondoa njiani. Miliki baraka zako kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee wewe. Nataka niombee kipawa kilio ndani yako. Nataka niombee kipawa kilio ndani yako. Kisha kila adui aliyezuia kazi aondoke leo, aondoke leo. Kila yeyote aliapa kwa kiapo, akatoa kafara, akafanya mambo mengi kukuzuia, leo ninamkausha kwa moto wa Mungu aliye hai. Nafungua mlango wako. I connect you to your greatness. I connect you to your greatness. I connect you to your greatness. I connect you to great men and women who will give you what you require. Shibokotorabakatarabo. Imamamamashahana makatarabo. Rimakatarabokoshaikina makayarabo. Naona wakurugenzi wa kampuni kubwa wakikutafuta. Naona international bodies zikikutafuta. Ribokotorabo. Nyota yako na ing'aisha leo. Rimakatarabokotorakabo. Shabokotorabokoshaikina makayarabo. Robokotorabokosahana makatarabo. Ribokotorabokosahana makatarabo. Ikaboshahana makatarabababa. Yabokoshahana makatarabo. Imakatarababababa shaikana makayarabo. Robokotorabokosahana makatarabo. Leo narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha mvuto juu yako, narudisha kibali juu yako, narudisha kibali kisicho cha kawaida, narudisha kibali. Naona milango inafunguka, waliozuia naona wanakimbia. Maandiko inasema waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu. Naona waovu, naona adui wa Mungu anakimbia, naona walioweka pingamizi wanakimbia, naona wanakimbia, naona wanakimbia, na milango yako inafunguka leo kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea upendeleo, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shabokotoraboboshaha makayaraba. Ibokotoraboboshaha makayaraba. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, leo narudisha kibali changu, baraka zangu, mafanikio yangu, afya yangu, ushindi wangu kwa jina la Yesu. Leo narudisha utajiri wangu, leo narudisha chochote cha kwangu, leo narudisha, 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 narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha kibali, narudisha upendeleo, upendeleo wa Mungu, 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 upendeleo wa Mungu. Inua mikono yako kwa Bwana. Sema narudisha. Inua mikono yako, anza kurudisha kibali sasa. Sema narudisha kibali. Narudisha upendeleo, narudisha kibali, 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 narudisha upendeleo. Narudisha kibali, narudisha upendeleo, narudisha kibali, narudisha kibali. Walifunika